Yala Captain ni kuelekea mashindano ya kombe la klabu bingwa, wanayanga wanakwenda huko, lakini Simba atakuwa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Lipi la kuzungumza nalo bwana Kizinga hapa, tuungane naye kutoka hapa studio Bwigane TV. Mwananyamala anazungumza nini? Kizinga tumsikie kesho, atakuwa pale dimbani. Bila shaka ni Algeria. Kizinga, mambo vipi?
Yes. Bwana poa, mambo vipi?
Salama kwema?
Kwema, tuko poa kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda vizuri.
Tuambie maisha yanasemaje?
Ya, maisha yanaenda vizuri. Wakubwa watakuwa wanacheza michuano mikubwa, wadogo watakuwa wanacheza michuano midogo, lakini wote tunawakilisha nchi.
Ndio.
Ya.
Umejipanga vipi Kizinga siku ya kesho ambapo unakwenda kuiona Young Africans ikiwa ndani ya dimba pale Algeria?
Tumejipanga vizuri kwa swala na dua. Tunaiombea timu yetu ya Dar es Salaam Young Africans. Mpaka sasa hivi dua zinaendelea. Na utaratibu wetu ni ule ule, na ni tangazo hili nawapa kabisa. Wewe mwanachama na shabiki popote ulipo, andaa sadaka yako, tembelea kwa watoto yatima, kawapatie huku wakiombea dua timu yetu. Kesho inshallah kwenye mida ya saa 4 tutakwenda kupata burudani iliyokuwa njema, tutakwenda kuwafurahisha wana Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo imebaki kuwakilisha wana Afrika Mashariki na Kati wote. Hilo halipingwi, kwa sababu tunawakilisha watu wa Burundi, Ethiopia, ndio timu pekee iliyobaki. Kwa hiyo dua na swala kwa wote wana Afrika Mashariki na Kati kuiombea Dar es Salaam Young Africans, na tunakwenda kufanya maajabu sababu sisi ndio wakali wa kuwapiga Waarabu. Yes.
Bwana Kizinga, umejipanga vipi? Maneno yamekuwa ni mengi, timu za Tanzania zikienda pale Algeria, sio Tanzania tu, hata nchi nyingine. Mwarabu hakubali nyumbani utoke na matokeo. Umetoka sana na alama ni alama moja.
Hao hawajui mpira, wanatakiwa warudi kwenye mifumo. Na mara ya mwisho Dar es Salaam Young Africans tumecheza kwenye ardhi ile pale, si ndio? Tulishinda, tujashinda?
Shinda.
Tulishinda bao moja la kwa figisu nyingi, kwa tabu nyingi, lakini wachezaji wetu hawajafocus kwenye vurugu, kwenye ugomvi, kwenye nini. Wao akili yao ilikuwa uwanjani na ndio walichokwenda kukifanya. Wale wamekwenda kwa lengo la kufocus kwa ajili ya mpira. Kwa wale wafanye fujo, wafanye chochote watakachotaka wao, lakini focus ya wachezaji wetu ipo uwanjani. Ya, kwa hiyo wale tunakwenda kuwashughulikia vizuri tu pale pale kwao. Na tunawapiga. Mimi nakwambia wengi ambao walikuwa wameshakata tamaa, niwaambie tu kwamba Dar es Salaam Young Africans hii imerudi.
Ndio.
Angalia namna ambavyo ilikuwa inafanya vizuri kwenye, yani angalia ile mechi ya Namungo. Ile kile kiwango kilichoonyeshwa ile ilikuwa ni nusu. Nusu ya kiwango cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kule Algeria tunakwenda kukamilisha, yani zile robo tatu tunavuka.
Ndio.
Yes, tunaenda kuwapiga afu tunarudi tunatulia.
Kizinga, kukosekana kwa baadhi ya nyota akiwepo kiungo kwa michezo ya hii mwisho, Khalid Aucho, pengine uliona pengo kwa namna moja au nyingine ya kikosi kutokuwa fit?
Pengo la daktari huwa mara nyingi lipo. Aucho ndo moja kati ya viungo bora ambao tuko nao katika dimba la kati ni Aucho. Unaweza ukaona anapokosekana kunakuwa kuna shida kidogo. Lakini japokuwa tuna wachezaji wengi wanaweza wakapambana, lakini mimi kwangu mimi Aucho ni moja kati ya viungo ambao ni tegemezi sana kwenye timu yetu. Mimi nawakubali sana, akiwepo na nakuwa sina hata hofu, sababu najua katika back line ile juu yake pale kuna ulinzi mzuri, yani mpaka uje upasue anga ile uje uingie kwa mabeki, ushakutana kwanza na kamanda mwenyewe pale. Aucho ashakushughulikia vizuri, ndo uvuke huku, kashaelemewa ndo uvuke kwa kutana na kina Jobu.
Ndio.
Lakini kwangu mimi ni bonge moja la kiungo.
Mashindano haya ndio pale unapoenda kumtambua Chama ni nani. Mtu mwenye mashindano yake, pengine unaona Chama anakwenda kuonyesha kitu katika mchezo huo kama atapata nafasi.
Ya akipata nafasi ataonyesha kitu na atawalazimisha kama alivyomlazimisha Pimpin Kamara kufanya assist, atamlazimisha na yeye. Ya.
Ndio. Lakini tukitazama mpo na kocha mpya, mchezo wa pili kocha amekaribishwa na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika Sead Ramovic, pengine alivyoonyesha mechi ambayo dhidi ya mechi ya tatu dhidi ya Namungo na Al Hilal, ndio kile ambacho kinakwenda, unaona anaenda kufanya makubwa zaidi dhidi ya mechi ambayo inafuata sasa. Tukiwatazamia MC Alger ni sio wabaya sana na si wabu, yani hivyo wako katikati.
Mimi ninamwamini na niwaambie wana Yanga, moja kati ya mali ambazo Dar es Salaam Young Africans ukiachana na mali Engineer Hersi, sababu Engineer Hersi ndo mali kuu tuliyokuwa nayo. Yaani ukiachana na Engineer Hersi kuwa mali, basi mali nyingine tuliyokuwa nayo sisi ni huyu mzee German Machine.
Ndio.
Moja gusa achia twende kwao. Hiyo hapo. Yaani na kule kwao Tupo kwao, lakini tutakuwa tunagusa moja achia na tunaenda kwao huko huko.
Mm. Kwa hiyo hizo zinakwenda kuonekana kule sasa.
Zinakwenda kuonekana tena, zitakuwa nyingi kweli. Na mimi nakwambia wana Yanga, matumaini yao makubwa yanakwenda kukamilika kesho.
Mm. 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 Bwana, wanasema kwamba ukiangalia ligi ya kule Constantine ndo amekamata pale juu usukani, anafuata MC Alger. Kwa mtazamo wako, wengi wamekuwa wakisema Yanga anakwenda kukutana labda na timu ambayo viwango vyake vimezidiwa na Constantine. Kizinga, hilo umepokeaje?
Wanasema tu kwa sababu vile ni viwango vinavyotofautiana tofautiana. Kwani utofauti wake si kuongoza tu ligi? Kwani hapa kwetu sisi anayeongoza ligi nani?
Azam.
Azam anaongoza ligi.
Mm.
Sasa Azam yule si anatushinda nini? Hakuna anachotushinda wala hamshindi chochote Simba.
Mm.
Kwa bado yeye stili maisha yake nafasi yake ni ya tatu, mule mule tu basi, akipanda sana ni nafasi ya nne.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kwangu mimi wawe na viwango bora, wawe sijui na nini, waongoze ligi hata wafanyeje, lakini bado sisi tuko pale pale.
Mm. Mm. Ndio.
Ya tunakwenda kukutana na mpinzani wetu, tutajua namna ya kudili naye.
Mm. Mm.
Ya, na kwangu mimi ninachofahamu mpaka sasa hivi, mbinu zilizokuwepo pale ambazo zimesukwa kwa ajili ya kuangamiza wale ni kubwa mno.
Mm. Mm. Ah, ah.
Yaani injinia amefanya vitu ambavyo ni vikubwa mno.
Mm.
Yaani hasira za kukosa ubingwa wa shirikisho pale ndio zinakwenda kuishia kwa wale wa nani hao.
Mm. Injinia ni kama sasa hivi hana neno.
Neno analo, sema tu sio mtu wa kuzungumza. Unajua nikwambie kitu, ukiwa baba mwenye nyumba au ukiwa baba wa familia, ukiona familia yako inataka kufanyiwa mashambulizi fulani hivi, inapata shambulio, lazima kidogo akili yako utakuwa unahangaika namna ya kutafuta furaha na utulivu.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo engineer alikuwa katika hali ya kutafuta furaha na utulivu, kwa sababu sisi kama familia tulikuwa kidogo tumeanza kupigwa na kitu ambacho kilikuwa sio kizuri.
Mm.
Ya, kwa hiyo lazima unaweza ukamuona alikuwa yuko hatulii kuhakikisha watoto wanakaa kwenye utulivu. Kwa alikuwa kwenye mapambano kuhakikisha sisi tunapata utulivu wa kutosha.
Mm. Mm.
Yeah.
Ehe, mbali ya kupoteza mchezo wa nyumbani, pressure ni ipi kuelekea sasa katika mchezo huo wana Yanga? Ukipoteza mchezo wa nyumbani pointi ni muhimu sana hizo alama. Pengine wana Yanga mnakwenda mkiwa mmepooza au bado morali iko juu?
Pointi tatu tunazitaka na tunazichukua kwao.
Mm.
Yaani ile pointi tuliyopoteza kwa Mkapa tunakwenda kuzichukua kwa Waarabu.
Mm.
Mimi niamini mimi nakwambia kesho siku ya Jumamosi saa 4 usiku sisi wale tunawafunga kwa namna yoyote.
Mm. Mm.
Yaani kwa namna yoyote, wawe refa wa kwao, wasio wa kwao, wafanye figisu wasifanye figisu, lakini tunawafunga kwa namna yoyote. Kwa sababu nikwambie kitu kimoja, Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo imewafunga Waarabu wengi.
Ndio. Mm.
Mtu akubisha bishe, hatumlazimishi. Lakini unaweza kuangalia Yanga amemfunga Club Africain.
Mm.
Club Africain kule kwao kabisa na kumuondosha kabisa. Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo kwenye fainali ya shirikisho imemfunga yule mtu kwao, ambapo kulikuwa kuna mazonge mengi, lakini tumemfunga.
Mm. Mm.
Tumekuja kucheza na Monastir tukawafunga, umeelewa?
Ndio.
Yes, kwa hiyo tunakuja kukutana tena na timu nyingine kama watu gani hawa CR Belouizdad.
Ndio.
Ni Waarabu wale. Nao tumewafunga.
Mm. Ndio.
Kwa sisi ndio timu pekee ambayo tunajua namna ya kuweza kuwashughulikia Waarabu.
Mm.
Kwa hiyo tuwaambie tu Watanzania na wana Afrika Mashariki na Kati, timu yao iko uwanjani kesho, waiombee sana.
Ndio. Mm.
Yes, kwa uwezo wa Mungu tutashinda.
Mm.
Yes.
Morali iko juu Kizinga kwako lakini?
Iko juu. Vibaya mno.
Mm.
Yaani vibaya mno moja.
Vibaya mno eh?
Yaani mimi nakwambia moja kati ya vitu ambavyo mimi na uhakika kesho ni kuwafunga Waarabu.
Eh. Eh.
Kama nimewafunga Waarabu takriban 4 5, atakuwa mtoto mdogo huyo.
Mm. Hii kauli ya kusema kwamba Mwarabu anamwogopa Simba peke yake ikoje?
Hiyo amesema nani hiyo?
Waarabu walionyesha hata ile wakati wanakuja walisema hawamfahamu Yanga, wanafahamu Simba. Nadhani walikuwa ni Al Ahly msimu jana hivi.
National Ali ndo alisema maneno hayo?
Yes, tukiwa airport. Sasa mfahamu na mkaja mkaonyesha kitu.
Hapana, wale wanavyosema hivyo sio kwamba wanakuwa wafahamu, ila anakuwa nayo ni maneno ya kishabiki.
Mm.
Huwezi kushindwa kumfahamu mtu ambaye amefika fainali ya kombe la shirikisho.
Mm.
Huwezi kushindwa kumfahamu mtu ambaye anafanya makubwa sana katika bara la Afrika.
Mm.
Dar es Salaam Young Africans hata usipoifuatilia wewe kwani Bundesliga ufuatilie Dar es Salaam Young Africans na Simba ndo timu ambazo ni dabi ambayo ni kubwa sana.
Mm. Mm.
Wanafahamu kwamba uwepo wa timu zetu hizi.
Ndio.
Sema tu ndio hivyo kujichetua basi.
Mm.
Lakini watufahamu wasitufahamu watakuja kutujua tu.
Mm.
Tukishabeba ubingwa watatujua tu. Si hatuna haraka nao.
Ni swala la muda.
Ni swala la muda, watatujua tu. Wasio na haraka.
Mm.
Watatujua kwa sababu kitu kikubwa sana ni uwanjani. Upige tu mpira. Umeona namna ambavyo tulienda kuishangaza Afrika kwa kuwasimamisha Mamelodi Sundowns na kufanyiwa dhuluma.
Ndio.
Pale kwao. Ile ilikuwa ni shangazo la Kiafrika. Wanaafrika walishangaa. Kwa kama hawakutujua hata kwa kuona mechi ile ya sisi kudhulumiwa, basi sasa sio watu wa mpira.
Mm. Ah, ah.
Watakuwa wana wivu.
Eh.
Watakuwa wana wivu kama hawakutujua kwenye mechi ile.
Mm. Kwa maana ya historia, labda Simba wana historia ya kumfunga Mwarabu kwao. Kipindi hicho Yanga bado hamjaingia kwenye mashindano haya toka muda mrefu.
Kwanza kuna kitu ambacho mimi huwa mara nyingi sipendi kuishi kwenye historia. Kwa sababu unapotuambia Simba amemfunga Mwarabu miaka hiyo, mimi nafikiri hata wewe CEO, sijui kama ulikuwa huko kwenye industry ya mpira.
Sikuwepo, lakini ndo tunasoma historia hizo.
Yeah. Tunasoma, lakini walioifunga wale sio hawa. Mpira unabadilika, umeelewa? Hawa waliopo sasa hivi wana vitu vingi ambavyo wanatakiwa vifanye.
Mm.
Kwanza kuhakikisha kwanza mchezaji anapata stahiki zake, anakuwa na hali na morali ya kutosha, anapoingia uwanjani aingie akiwa sasa kile kitu anakitaka, kwa sababu ndio kazi aliyoipata.
Mm. Ndio.
Umechagua kazi ya mpira, umepata ajira yako, basi umelipwa stahiki zako, fanya kazi, utapambana, utajitoa.
Ndio.
Lakini kama mchezaji anadai humpi, ndio yale unakuta mtu ameenda kufuta pale utambulisho wake.
Mm. Mm.
Yeah.
Hebu na Kizinga, kesho kutwa uzalendo utakuwa pembeni au unarudisha uzalendo?
Mimi siwezi kuwashabikia watu waongo. Simba, ni waongo, waone vile wale.
Eh. Waongo wa nini?
Simba waongo vibaya mno.
Mm.
Mimi nakwambia hivi, katika watu ambao ni waongo katika nchi hii, wale ni wanaongoza.
Umefanya nini? Mm.
Ni waongo alafu ni wanafiki.
Waongo wa nini? Hebu tuambie.
Yes. Simba walituambia sisi wa Tanzania kwamba kocha Benchikha kwamba anakwenda kwenye matibabu ya mke wake. Mke wake anaumwa. Mpaka leo hatujaambiwa kama mke wa Benchikha amekufa au bado yupo hai. Hawajawahi kutuambia hata siku moja.
Tunataka mrejesho.
Mrejesho hawajautoa mpaka leo. Hakuna anayejua. Kwa hiyo ina maana unawadanganya Watanzania. Kwa nini tusiwe na utaratibu wa kuwa tunazungumza ukweli? Alafu ukimwangalia mtu kama Aishi Manula, Tanzania One, katoka pale kapanda mpaka anakwenda, yani mabegi kashayapanga kila kitu, anakwenda kabisa airport.
Mm.
Unamrudisha alafu useme kitu chochote. Unatuambia sisi kwamba anaumwa.
Kwani karudishwa?
Aishi Manula hajaondoka na timu yule.
Hajarudishwa?
Kaambiwa rudi nyumbani huko. Wewe hutakiwi kwenda. Rudi nyumbani.
Safari Musa.
Kwa hiyo sasa wanawakwambia kwamba Aishi Manula ni mgonjwa, kapata ugonjwa wa ghafla. Nani kakudanganya? Kwa hiyo ni waongo. Waongo kwa mara ya pili hiyo.
Mm.
Aishi Manula anaumwa. Nani kakwambia Aishi Manula anaumwa? Yupo Kinondoni pale ametulia. Anapiga kazi zake. Ndio maana nakwambia ni waongo.
Eh.
Ya. Kwa hiyo wanatakiwa wawe wa kweli. Kwa siwezi kuwa mimi niseme watu waongo waongo.
Mm.
Ya.
Okay, sasa Kizinga, mimi nikutakia kila la heri kwenye mchezo wa kesho, na kila baada ya matokeo tu tutazungumza tena.
Ya, mimi nashukuru na nashukuru sana, na pia na ujumbe mfupi kidogo kwa ndugu zetu wasemaji.
Ndio.
Wasemaji wetu wanatakiwa watuongoze sisi katika njia zilizokuwa safi na salama.
Ndio.
Sisi mara nyingi wazungumzaji tuko nyuma ya wao, tunaangalia nini wanakisema na sisi pia tunazungumza kuwafikishia Tanzania. Kwa hiyo wakianza tena kutumia nafasi zao kwa kubishana na mabishano yasiyo na maana, hakuna kitu watakachokuwa wanakitengeneza. Kuna vitu vingi vya msingi ambavyo wanatakiwa vizungumze kwa ajili ya manufaa ya klabu zao. Mara nyingi mimi napenda kusema kwamba Ahmed Ally anatakiwa kuzungumza namna ambavyo wachezaji wengine hawapati stahiki zao. Anatakiwa kuzungumza kwa manufaa ya klabu ya Simba. Simba inatakiwa ipate pesa nyingi sana kupitia kwa watu wake, rasilimali watu. Wale wanachama ambao hawana kadi za wanachama kama kina Kisugu, Dr. Mohamed, wakina Mandala, wote wale. Mandala ukimkagua pale alipo kadi ya wanachama hana.